Okay, Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kuwasalimia watazamaji wetu na watakaoweza kutusikiliza siku ya leo, niwasalimie kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na ningependa kuwakaribisha wakati huu, na kabla sijaingia katika mafundisho, ningependa kusema wacha tuamini kwanza, tuombe. Baba, kwa jina la Yesu ninakupa sifa na utukufu kwa sababu ya wakati huu wa mchana njema. Jina lako litukuzwe na jina lako lipewe sifa. Hakuna Mungu aliye kama wewe, mtakatifu. Yesu wa ajabu, kwa ajili ya mafundisho haya Mfalme Yesu Kristo ambayo Bwana umeandaa mchana huu wa leo, Mfalme Yesu Kristo, wacha iwe baraka kwa yeyote atakayeweza kuyapata na kuyasikiliza. Bwana majeshi, Mfalme Yesu Kristo, iwabariki mtakatifu na kuwabadilisha Bwana mawazo yao na hisia zao, na iwe manufaa kwa ajili ya maisha yao Mfalme Yesu Kristo. Yeyote atakayepata haya mafundisho Bwana, iwe baraka kwake na wengine wote watakaoweza kuyapata haya mafundisho. Baba yangu mtakatifu, kashuke na ukachukue nafasi kwa ajili Bwana ya wao na watoto wao mtakatifu, ukatende jambo iwafikie Bwana popote watakuweko, popote watakuwa wako Bwana wanatembea na wale watakuwa manyumbani, iwe baraka kwao. Asante Bwana, asante Mazia, kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na hata na kuamini. Kwa hivyo watazamaji wetu, ningependa kuwakaribisha katika hiki kipindi, haya mafundisho ambayo nataka kufundisha hivi sasa. Na mchana huu Roho wa Mungu imenituma ili kana kwamba nikaweze kuwafundisha ama tufundishane kwamba msimu huu tunapoelekea msimu wa Krismasi, ningependa kusema kwamba yeyote ambaye anajua yeye ni mzazi, amezaa mtoto na alipata mtoto kwa kupitia uchungu, na unajua kupata mtoto, mtoto huwa anachukua miezi 9, na miezi 9 kabla mtoto aweze kuzaliwa anakuwa amepitisha mama yake mzazi kwenye hali ngumu. Ndiposa mtoto azaliwe, unapata kwamba mtoto huyo ametoka mbali, kuna gharama hapo katikati ya mtoto kupatikana. Vile vile kitabu hiyo mtoto azaliwe, unapata kwamba maybe mama yake amenusurika kifo, ndiposa mtoto amepatikana. Na vile vile kulea mtoto mpaka awe mtu mzima ama mtoto ambaye unaweza kumtegemea ama unakaribia kumtegemea, huenda akiwa anasoma na amekaribia kutegemewa na mzazi ama wazazi. Na kuna jambo ambalo ningependa Roho wa Mungu imenifundisha kwamba niweze kuwafundisha hivi. Msimu huu kuna watoto ambao wametoka shuleni, wengine wanasoma university, wengine wanasoma shule ya upili form 4, na kuna wengine wanasoma kidato cha kwanza, ya pili, ya tatu mpaka 4. Na wakati kama huu watoto wote wamerejea nyumbani, na wakati wamerejea nyumbani, hawa watoto wamerejea kwa ajili ya kuweza kuja likizo na wakaweze kuburudika ama kusherekea na wazazi wao sherehe hii ya Krismasi pamoja, wakingojea mwezi ujao mwaka wa 2026 ili kana kwamba wakaweze kurejea shuleni. Kwa hivyo kwa nini nimesema kwamba Roho wa Mungu imenituma ili kana kwamba niweze kuwafundisha? So mzazi yeyote, uwe baba na uwe mama, ningependa kusema hivi, iwapo haya mafundisho ukiyapata, mzee, mama, dada, brother, popote utakweko, share na watu wengine zaidi watu 10, iweze kuwa baraka kwao. Maana ukifanya hivyo na wewe utakuwa umekomboa wengi. Msimu unapoelekea Krismasi, ningependa kusema hivi, unapojiandaa siku hii ya Krismasi, tukielekea 31st, ndiposa tuweze kufunga mwaka. Angalia kwanza kabla ufanye sherehe tarehe 24, kabla hujafanya sherehe, hakikisha mtoto wako karibu na wewe. Mzazi yeyote anayependa mtoto, huwezi wacha mtoto wako akiwa ametoka hutaki kujua ameenda wapi na anafanya nini. Hakikisha mtoto wako ako karibu na wewe. Hakikisha unapofanya sherehe mtoto wako ako karibu na wewe. Ni iwapo kuna mahali mtoto wako angependa kwenda, mzazi mzuri lazima ujue anaenda wapi. Kwa nini niseme hivyo? Usipohakikisha mtoto wako saizi ako karibu na wewe, unapolala asubuhi inapokucha, uliza mtoto wako programu yako umepanga ni gani, na make sure hata kama kuna marafiki utaenda na wao, ni marafiki aina gani na mnaenda wapi, na isifike masaa matatu manne iwapo mtoto wako haujamuona, kwa sababu hii ndio wakati ambavyo inakuwa hatari. Mtoto anaweza kuondoka na akaenda akaondoka akaenda akapatikana janga kule nje, mtoto akakosa kurudi. Mtoto wako akapatikana kwamba amewawa ama ameuliwa, na ukaanza kusema kwamba serikali saidia.
Mtoto wangu amepotea, mtoto wangu hajapatikana, ako na siku 3, ako na wiki moja, ako na wiki 2 sasa, na shule imefikia, mtoto hajaonekana. Hakikisha, tazama, wakati mtoto amekuwa shuleni, amekuwa mbali na wewe. Msimu kama huu ndio wakati ambapo inafaa uhakikishe kwamba mtoto wako ako karibu na wewe, so that uweze kuhakikishia mtoto wako usalama, awe mzima. Mzazi, nataka nikuletee nikupe haya mafundisho. Uwezi peana mtoto wako protection akiwa mbali na wewe. Mtoto wako akiwa ameenda safari Western, ameenda safari Mombasa, ameenda safari sijui Naivasha, ameenda safari sijui Nakuru, sijui ameenda Kakamega, huwezi muhakikishia protection. Licha unamuombea ni vyema, lakini naye ni vizuri uhakikishe kwamba ako wapi kabla giza ijafika saa 1 jioni. Hakikisha mtoto wako amerudi, na anapotoka lazima ujue anaondoka anaenda wapi. Kwa hivyo utakuwa umehakikishia mtoto wako usalama kabla na muda wa wakati wa Krismasi na baada ya Krismasi kuvuka mwaka, mtoto wako ili apate kuwa salama. Mwaka utakapoanza 2026, mtoto wako atakuwa salama, atakuwa mzima na ataweza kurejea shuleni akiwa mzima. Yangu ni kuambia kwamba usiwache mtoto wako akatoka, anaweza pelekwa na marafiki kwenda kubukia pombe na waanze kung'ania wasichana ama vijana, na kisha hatimaye wakapigana, ama mwenzake akamchorea mtoto wako akamchorea awawe, na aende atupwe kwa msitu, aende atupwe kwa siweji, aende atupwe kwenye milima, aende atupwe kwenye mto. Kwa sababu hiyo angekuwa karibu na wewe, hiyo janga ingepata. Kisha ukaanza kusema serikali, tafadhali nalia, mtoto wangu amepotea. Vitu vingine wakati mwingine tunashindwa kuwajibika kulinda watoto, kuhakikisha watoto wetu wako karibu na sisi, tunaanza kuwekelea serikali mzigo ambavyo si serikali imekuzalia mtoto, wewe ndio umezaa mtoto. Kwa hivyo kama unajua uchungu wa kupata mtoto na kuhakikishia, my sister, my brother, wewe mzazi yoyote mahali popote uliko napomalizia, kuhakikishia watoto wako usalama, usilaumu serikali na usimpe serikali mzigo ya kutafutia mtoto wakati wewe uwajibiki kama mzazi. Tafadhali na kusihi kwa upendo wa mzazi, kupenda wanawe, kupenda watoto ambao unajua kwamba umepitia nao watoto changamoto chungu nzima. Hakikisha watoto wako salama, usilaumu serikali. Ni wakati wako, ni wajibu wako, jukumika kama mzazi. Hapana peana mtu mwingine mzigo, hapana peana government mzigo, ni wewe uwajibike. Otherwise, Mungu awabariki sana na Bwana awabariki. Ni Apostle Austine Omunyinyi. Kanisa letu linapatikana katika maeneo za Nairobi, maeneo za Embakasi, Tasia, Makuti. Na wakaribisha nyote kanisani na Mungu atawabariki, atawatendea. God bless you and be blessed in Jesus name. Amen.